FA Yanga simwachi. Yanga mwenyewe anajua.
Yanga bwana anaenda kucheza na Mashujaa bwana ya kocha Julio.
Mechi nimeiona, Julio anazidi kui brand mechi, lakini mechi ile imekufa kutokana na Yanga amezamini pale Mashujaa. Kwa hiyo sidhani mtu ambaye anakulipia kodi, anakupelekea watoto wako shule, anakuachia hela matumizi, alafu anakwambia mimi nataka nikuoe ukakataa, haiwezekani. Kwa hiyo naamini kesho ni mechi ambayo Yanga anaenda kuishia pale alipoishia mwaka jana, alimfunga goli 5 pale. Kwa hiyo naamini Yanga anaenda kuchukua pointi 3. Ya ikitokea labda tu Julio kamua tu labda kubadilika kwenye approach ya mechi, sababu labda mmoja labda anaweza kaenda na maagizo, lakini mwisho wa siku pale Julio professional anaweza akaingia uwanjani akasema haiwezekani. Sisi hatutaki hela, hatutaki chochote, sisi tunataka ushindani. Kwa hiyo ikitokea hivyo tutashukuru, lakini ikitokea Yanga ameshinda, sisi tushazoea. Sababu tokea GSM haidhamini Mashujaa, hatujawahi kuona hata kupata sare Mashujaa pale. Hatujawahi hata kuona Mashujaa kumfunga Yanga goli 2, mwisho wa siku anafungwa yeye. Yaani hajawahi hata kupata sare. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mashujaa na Yanga ni kama haki na hukwa. Haki na hukwa.
Mashujaa na Young Africans
ni kama haki na hukwa. Ama ile hadithi ya darasa 4, sizitaki mbichi hizi sungura. Lakini kwa hiyo sizitaki mbichi hizi ni kama haki na hukwa, lakini kwangu mimi Yanga nampa asilimia 90 ya kushinda. Mashujaa nampa asilimia 9, moja namwachia Mungu inshallah.
Moja namwachia Mungu.
Inshallah. Ambayo labda hiyo ndio inaweza labda akapata hata sare, lakini Yanga nampa asilimia 90 kushinda.
Yanga unawapa 90.
Yeah, sahihi kabisa.
Katika nafasi za ubingwa unazigawaje sasa asilimia hapo?
Yanga kwenye nafasi za ubingwa, Yanga nampa asilimia 50, Simba nampa 45, Azamu nampa asilimia 4 moja, Azamu nampa asilimia 5. Sababu asilimia 100 zitakuwa zimekamilika. Yanga nampa asilimia 50, Simba 45, Azamu asilimia 5. Lakini ikitokea ameteleza mimi nitapita ni kama kipanga, nenda nikachukua ubingwa wangu. Na mimi nikichukua nimestahili kwa sababu nina timu bora na kikosi bora na wachezaji bora. Kwa hiyo kwangu mimi Simba, na maana hata sasa hivi ukiangalia, zamani tulikuwa tunasema tunamtaka mai wetu, tunamtaka sijui nani, hizo habari ya sasa hivi hakuna. Kwa hiyo ukiangalia kabisa uongozi uliokuwepo wameenda kubadilisha muundo mzima wa klabu, wachezaji walioingia dirisha dogo wameenda kubadilisha kabisa timu. Kwa hiyo kwangu mimi mshabiki wa Simba mpaka sasa ninao uwezo wa kutoka sehemu yoyote na kuongea kitu chochote kile ambacho ninachojisikia kuongea juu ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi nampongeza Crescentius Magori akishirikiana na Swedi Nkwabi pamoja na benchi zima la ufundi ikiongozwa na Steven Barker. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atalipa. Waendelee kuipambania Simba. Sisi tuko nyuma yao, tunaendelea kuisupport Simba. Tunasikia milio ishaanza kulia, baadhi ya wachambuzi wameshaanza kurudi. Ni ukweli tu wa Simba Sports. Kwa hiyo hata kama ukisema ukinunuliwa
hapo unamaanisha nini Mkono kwamba baadhi ya wachambuzi wameshaanza kurudi?
Yani si inaonekana yani Simba ameonyesha kile ambacho sisi wengi tulikuwa tunachopiga kelele miaka miwili iliyopita. Hata mimi nilikuwa nasema Simba shida sio wachezaji, Simba shida sio Mo. Simba ilikuwa shida uongozi, ambayo yule ndio ilikuwa key ya kutoa pesa. Kwa hiyo alikopo pale juu alikuwa sio mtu wa mpira, lakini tumeona alivyoingia Magoli timu imebadilika. Sasa hivi hakuna mwandishi wa habari ama mtu wote ambaye anataka kusema Simba hajabadilika. Ukiangalia asilimia 90 Simba imebadilika. Kwa hiyo kwangu mimi kama mimi, na ndio maana sasa hivi sasa wachambuzi wameshaanza kurudi. Mmoja wapo kama Hans Rafael, sasa hivi anakuambia kabisa Simba na timu bora, na wengine wengine anakuambia sasa hivi waliobakia tu ni wachache ambao bado wamejificha kwenye nini tuseme kwenye hongo. Wamejificha kwenye hongo, lakini na wao ipo siku vile inafika stage wataongea tu ukweli, kwa sababu kwenye ukweli waga batili haikai. Yaani ukweli utabakia ukweli na batili itabakia kwa batili. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kabisa watu wote ambao walikuwa wamekataa Simba wote watarudi kushangilia Simba Sports.
Mkono, tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili.
Namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Kikubwa tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Jambo ni jambo jema sana kama ulivyonikuta hapa kwa kweli. Mimi kama mimi namshukuru sana Mungu, sababu kuna wengine leo wamepata na mazira, lakini mimi namshukuru Mungu niko salama, Mungu ni mwema sana.
Shemkono, maneno yalikuwa ni mengi hapa katikati kuhusiana na gari la Simba, lakini hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kurejea. Mnyama Simba anakuwa nyumbani akimkaribisha Pamba Jiji, wapinzani wagumu kwelikweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Ukimsikiliza afisa habari wa Pamba Jiji anakuambia mechi ya Simba inakuwa ni kawaida kwa sababu wamezoea kucheza mechi kama hizo. Mchezo wenu wa mwisho katika kumbukumbu na Pamba mlitoa sare na mnyama alisawazisha, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Mimi siongei sana. Mimi siongei sana, lakini namkumbusha Pamba Jiji.
Naamini kuna kitu anakihitaji, lakini amekuja wakati ambao sio sahihi. Simba anahitaji pointi 3 kuliko kitu chochote, hata kama akiwa mzuri, lakini sio kwa Simba Sports. Na hata ile sare yenyewe aliipata kwa kuibahatisha, sio kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia Simba wana quality sana ya uchezaji, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, makocha, uongozi. Kwa hiyo unamwona mwangalia Pamba anakuja kupotea na naamini kesho atafungwa zaidi ya goli 2. Ya, Simba na timu nzuri sana. Na timu ambayo anaweza kumfunga mtu yoyote kwa wakati wote na muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi Pamba sio kikwazo. Kwangu mimi Pamba sio kikwazo. Labda tu niamue tu mwenyewe kwa sababu sisi tunapanga, Mungu anaamua. Labda tu isiwe tu siku yetu, lakini kimpira mchezaji mmoja mmoja individual, Simba ana quality kubwa sana. Simba ana uwezo wa kumfunga timu yoyote barani Afrika, sio Pamba yoyote. Sisi tuna uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana wewe ni afisa habari, lazima mechi ai brand kidogo, mradi mechi iwe na mvuto. Lakini hata haja brand yeye, sisi wenyewe Simba, mashabiki wa Simba ni watu ambao waelewa, watu ambao waungwana, ni watu ambao tunasupport timu yetu inapokwenda, inaposafiri. Sisi tuko nyuma ya klabu yetu. Kwa hiyo sisi hatuhitaji msemaji wa Pamba, sisi haja tupigie si promo. Tunachokihitaji sisi ni pointi 3 inshallah. Biiznillah. Kesho inshallah tutapata pointi 3 chini ya Pamba inshallah.
Tarehe 13.
Tarehe 13 tutapata pointi 3 inshallah.
Wapi wakati zimebakia mechi takriban 5 kwenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Katika kila mchezo, katika mechi za hivi karibuni, mechi zinakuwa na ushindani kweli kweli, kila mmoja anapambania kitu chake. Unadhani katika safari hii mnyama Simba anaweza akaambulia chochote?
Narudia tena, Pamba ni timu nzuri, lakini amekutana na Simba ambayo inahitaji mafanikio, Simba ambayo inahitaji pointi 3 kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kwangu mimi nampa Simba asilimia 99 kushinda. Hiyo moja namwachia Pamba. Au Simba nitampa asilimia 98, Pamba nampa asilimia 1, moja nampa Mwenyezi Mungu kwa sababu lazima uache moja ya Mungu kwa sababu huwezi kuweka 100 Simba hajakamilika. Lakini mimi naamini nina quality kubwa sana wachezaji. Libasse Gueye kushoto, kulia Innocent Oula, katikati Chama, 9 Mwalimu, 8 pale Alassane Kante, 6 Yusuf Kagoma, fullback namba 3 Nickson Kibabage mzee wa kujitutumua, 4 na 5 pale nina watu kweli kweli. Kwa hiyo mimi namuona Pamba anaenda kupotea tu, Pamba anaenda kupotea. Pamba kesho kufungwa ni lazima, kama sasa mwanadamu na kifo. Ya, Pamba kesho lazima afe. Yaani hakuna njia ya mkato. Pamba kesho lazima afe. Njia ya mkato hamna.
Hakuna njia.
Hamna njia ya mkato, na uongozi bora, na kocha bora, na wachezaji bora, na mashabiki bora. Wewe unahitaji nini kwa Simba Sports?
Hauna unachokidai Simba kwa sasa.
Mimi sasa hivi target yangu, yani mimi target yangu sasa hivi kuchukua makombe, yani kati ya makombe mawili biiznillah inshallah nipate hata pointi 1, yani nipate hata kombe moja.
Unaliona hilo likienda kutokea?
Linaenda kutokea.
Mnyama Simba namuona akiondoka na kombe gani?
Inategemea kati ya matokeo ya Yanga na mechi zake atakayoyapata, yani matokeo yake. Lakini Yanga akisema ateleze, mimi naweza nikapita ni kama kipanga. Lakini kama Yanga ataendelea kushinda pia akichukua kombe nitampongeza kwa sababu kila timu inayoshiriki ligi kuu target namba 1 ni kushinda kombe, target namba 2 kusalia nafasi zingine, lakini target namba 1 kila timu ni kushinda kikombe. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga akichukua nitampongeza, na mimi pia nikichukua pia nimestahili kwa sababu nina timu bora. Lakini FA simuachi, FA simuachi.
FA muache.
FA.